Habari za leo ndugu mtazamaji wa Medinfo Channel. Nipo hapa leo kwa ajili ya kuendelea kukuelimisha kuhusu matumizi sahihi ya dawa. Siku ya leo nina mada ambayo inahusiana na matumizi ya dawa za kuongeza damu, dawa zenye madini ya chuma kwa wagonjwa wenye maambukizi ya bakteria. Kwa kawaida bakteria wanaishi na kutegemea chakula hasa madini ya chuma ili waweze kuishi na kuzaliana. Kwa mantiki hiyo basi, kwa mtu ambaye amekutwa na maambukizi ya bakteria kwenye damu, ukimpatia dawa ambazo zina madini ya chuma kwa ajili ya ukimpatia dawa ambazo zina madini ya chuma au madini ya chuma exactly, maanake wale wadudu au bakteria wanaendelea kupata chakula na kuzaliana. Kwa hiyo kama mgonjwa wetu amekutwa ana matatizo ya maambukizi ya bakteria na wakati huo huo ana tatizo la kupungua kwa damu kwa maana ya low HB ambayo inatokana na ukosefu wa madini ya chuma, tunashauri kwanza maambukizi ya bakteria yatibiwe kwanza, mgonjwa huyu apone kutokana na maambukizi ya bakteria, ndipo apewe dawa zenye madini ya chuma. Na kama utampa dawa zenye madini ya chuma sambamba na dawa za kutibu maambukizi ya bakteria, kitakachotokea bakteria watatumia madini ya chuma kuendelea kuishi, kula na kuzaliana zaidi. Kwa hivyo kuia vigumu kwa dawa ya kuwaua bakteria kufanya kazi. Kwa hiyo tunashauri kwamba mtu mwenye maambukizi ya bakteria na hapo hapo ana upungufu wa damu kutokana na upungufu wa madini ya chuma, basi kwanza tutibu maambukizi ya bakteria yaishe, halafu ndipo atumie madini ya chuma. Asante sana kwa kunisikiliza.
Usisahau kusubscribe, kushare na kulike ili tuendelee kusambaza ujumbe kwa watu wengi zaidi. Usisahau kusubscribe, kushare na kulike ili tuendelee kusambaza ujumbe kwa watu wengi zaidi.